Nataka nipate mpango kazi wa kufikia vijiji vyote vilivyobaki, na hii natoa ndani ya mwezi mmoja niwe nimeshapata huo mpango kazi ofisini kwangu.
Ardhi ni rasilimali muhimu inayokuwa thamani kila uchwao, na kwa wakazi wa maeneo ya vijijini wanaitegemea zaidi ardhi kwa uzalishaji wa chakula pamoja na mpango wa ujenzi wa makazi, huku ongezeko la idadi ya watu likitajwa kuchagiza migogoro ya ardhi.
Ardhi inamilikiwa na mtu pasipokuwa na sababu ya aina yoyote ya msingi, yani hajatoa hata 10. Umeona, si kwanza sio atoe hata 10, hatutaki sisi pesa aina yoyote. Tunataka ardhi yetu irudi hapa. Shida iko wapi?
Kuzuka kwa migogoro ya ardhi ndani na nje ya kijiji kutokana na zoezi la urasimishaji wa ardhi kwa wananchi na kupelekea baadhi ya hati kuwekewa pingamizi.
Upimaji na umilikishwaji wa ardhi kisheria kupitia hati miliki za kimila unatajwa kama ndio mwarobaini wa kupunguza tatizo la migogoro ya ardhi, ambapo Jamhuri William, mkuu wa wilaya ya Mufindi, anaitaka idara ya ardhi wilayani Mufindi kutimiza wajibu.
Ndugu zangu, watumishi wenzangu wa serikali, idara ya ardhi, msijifiche nyuma ya wafadhili. Tukiwategemea wafadhili hatutafika. Maana yake katika vijiji 132 vya wilaya Mufindi, ukitoa vijiji 50 ambavyo tayari vina hati, tunazungumza karibu vijiji 90 au 80 na kitu ambavyo havijapata hizo hati.
Naye Dr. Abubakari Kijoji, meneja wa mradi wa WWF na CARE Alliance, akizungumza katika mkutano wa ugawaji wa hati miliki, anaona mpango wa upimaji wa ardhi unakwenda kumaliza tatizo la migogoro katika jamii.
Mpango huu wa utoaji wa hati utaondoa sana sana hiyo migogoro kama nilivyosema. Kwa mfano katika wananchi hawa ambao waliomba kupatiwa hati 3,008, katika hawa asilimia 44 ni akina mama ambao hao wako katika makundi mawili. Kuna wale ambao wanamiliki kwa pamoja na waume zao au wamemiliki wao kama wao peke yao.
Haya yote yamezungumzwa katika zoezi la ugawaji wa hati miliki za kimila uliofanyika katika kijiji cha Kibada wilayani Mufindi.
Lazima tuongeze kasi ya upimaji wa vijiji na utoaji wa hati. Tukiendelea kwa kasi hii hatutafika.